Mapema.
Now, the Laikipia County Assembly has suspended its regular sittings to address the escalating insecurity in Matigari, Salama Ward. Two people have been killed and over 300 families displaced in recent attacks. Salama Ward MCA Mugambi Gatati moved a motion urging both county and national governments to act swiftly. He said the affected families now camping at a church in Rumuruti are living in deplorable conditions, lacking food, water and bedding after their homes were burnt down. MCAs have also raised the alarm over reports of coordinated attacks in parts of Laikipia, calling for heightened security surveillance.
Watu wawili walipoteza uhai, familia 33 zikachomewa nyumba na familia 300 zimekaa pale Rumuruti katika kanisa ya Baptist ambayo walihamishwa na majangili.
Sasa si hakuna kitu iko, hakuna manyumba, hakuna mali. Sisi tunaenda namna hiyo, na serikali tafadhali mnisaidie sisi.
Kwa vyombo vya usalama kwamba pia kule kwetu katika wodi ya Githiga leo tumepata shambulizi na mifugo imeweza kwenda. Lazima tuweze kujukumika kama serikali ili tuweze kuprotect maisha ya watu pamoja na property zao.
Vile watu wanaongea huku, inaonekana wale ambao wanasababisha hii maneno ni illegal settlers, na tungeomba serikali kuu, wale ambao wanasimamia maneno ya security waweze kupatanisha elders from all the communities wale wako affected, ili waweze kuzungumza na kutafuta suluhisho ya hii maneno.
Naomba serikali iingilie kati ama ituambie ya kwamba kama haina uwezo, sisi kama viongozi wa Laikipia tutajitayarisha, tutajihami na tutahakikisha watu wetu wako salama.
Now, the national government has launched a new mining office.